Ndugu zangu wapenzi na wadau wa soka, wapenzi na mashabiki wa Singida Black Stars na Watanzania kwa ujumla ambao mtakuwa mnanitazama hivi sasa, baada ya ukimya wa muda mrefu, najua shauku kubwa ya watu ni kufahamu nini kinaendelea ndani ya timu yao pendwa ya Singida Black Stars, na ndio maana tumeibuka na taarifa kubwa na nyeti kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu na wale wote wanaotupenda na kutuombea kila laheri. Msimu huu tumeshaanza kambi ya maandalizi jijini Arusha, inaendelea kama kawaida, lakini tuna matukio makubwa ya timu ambayo huwa tunayafanya kila mwaka kama utamaduni wetu. Sasa lile tukio letu kubwa ambalo tunalifanya kila mwaka, mwaka huu tunalifanya tena, na habari njema kwa mashabiki wetu ambao walikuwa na shauku ya kufahamu tarehe itakuwa ni lini tutafanya tamasha letu kubwa la Singida Big Day. Wanataka kufahamu mipango ikoje, tamasha lina taswira gani. Sasa hayo yote nimekuja kuyaeleza leo hii ili watu waweze kuanza kujipanga mapema. Kwanza tutaifanya tarehe 6 mwezi wa 9. Hiyo ndo tarehe rasmi ya Singida Big Day 2025, na tutaifanyia jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Najua taarifa hii inaweza ikawashtua baadhi ya mashabiki wetu, hasa wale ambao wako nyumbani Singida na kutaka kufahamu sababu gani hasa zimepelekea mpaka msimu huu tukaamua kuifanyia Arusha tukio hili muhimu. Sababu zipo kadhaa, lakini nitazieleza zile za msingi. Sababu ya kwanza kama ambavyo ni tutaziainisha hapo, nyumbani Singida tunapitia changamoto kubwa sasa hivi. Uwanja wetu wa Airtel upo kwenye matengenezo makubwa. Kwa maboresho hayo makubwa hivi sasa yanaendelea na yanatuwia vigumu kuifanyia pale event yetu hii. Lakini uwanja wa CCM Liti ambako ndio umekuwa uwanja tunautumia mara kwa mara, kwa mashabiki na wakazi walioko Singida watakuwa ni mashahidi. Tumepata changamoto kubwa sana, uwanja umeharibika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo nao umeingia katika matengenezo makubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na option mbili ya kutumia katika msimu huu wa 25 26. Sasa event yetu inachukua watu wengi kwa kawaida, na pale CCM Liti tukisema tuingize watu sasa hivi, maana yake tutashindwa kuutumia ule uwanja, na endapo uwanja wa Airtel utakuwa haujakidhi vigezo, kwa maana haujakaguliwa na kupitishwa, basi tutalazimika timu msimu wa 2025 26 tukatafute viwanja vya kukodisha nje ya Singida, jambo ambalo kama uongozi wa klabu umelitafakari kwa kina ukaona kwa maslahi mapana ya timu ni bora event yetu tukaikuza ikawa na taswira ya kitaifa, lakini tukalinda interest ya nyumbani, mechi zetu ziendelee kuchezwa nyumbani. Baada ya kufanya research tumegundua ni mikoa miwili pekee ambayo ina Wanyaturu wengi, ina Wanyiramba wengi na ina watu wa Singida wengi. Mkoa wa kwanza ni Dodoma ambao ni jirani sana na nyumbani Singida, na mkoa wa pili ni hili jiji la Arusha. Sababu ya tatu kwa nini tumeifanyia Singida Big Day jijini Arusha msimu huu ni kwa sababu ya tunataka tuendelee kuikuza timu yetu itoke kuwa taswira ya timu ya mkoa fulani peke yake, kwa maana nyumbani Singida, tuipeleke Singida kwenye sura ya kitaifa. Sasa tunaendelea kuikuza timu katika mazingira hayo ili mashabiki wa Singida popote wanapokuwa wanasikia timu yao inazungumziwa, tuwe kama vilabu vingine. Huwezi kukuta sasa hivi klabu kama Simba au Yanga inazungumzwa Dar es Salaam peke yake eti kwa sababu asili yake ni Dar es Salaam. Ni timu ambayo ukienda Mwanza inazungumzwa, ukija Arusha inazungumzwa, Dodoma, kila sehemu, kila pembe ya Tanzania zinazungumzwa kwa sababu zilijitengenezea pia hadhi ya kuwa timu za kitaifa. Na sisi uelekeo wetu kama Singida Black Stars ndio huo, na hili ni jambo chanya ambalo tunaamini mashabiki wetu na Watanzania wote watalielewa. Ripoti hii ambayo najua ilikuwa inasubiriwa kwa hamu haitaongelea usajili kabisa. Watu walikuwa nafikiri sasa hii ripoti ya Masanja ni usajili, anakuja kutuambia vyuma gani vimeingia ndani ya Singida Black Stars. Lakini ripoti hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya tukio letu kubwa la Singida Big Day na masuala yote yanayohusu usajili yote, nani ameingia, nani ametoka, nani ameenda bure, nani ameenda kwa mkopo. Haya yote tutaenda kuyaeleza siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 9 2025 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Kwa kama una shauku ya kutaka kufahamu yote haya masuala yanayohusu Singida Black Stars na usajili na vitu kama hivyo, tukutane tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tutaenda kutangaza viingilio kadri siku zinavyoenda, tutaenda kutangaza matukio ambayo yatakuwepo siku hiyo, tutaenda kutangaza wadau ambao tunashirikiana nao wakiwemo wadhamini, tutatangaza wageni, viongozi ambao tutakuwa nao, Tutatangaza burudani ambazo zitakuwepo, mambo yote tutayatangaza, lakini kubwa kuliko yote tutaenda kutambulisha taswira mpya ya Singida Black Stars, kikosi ambacho tutakuwa nacho kuanzia msimu wa mashindano 2025 2026.